Hiyo leo nakufahamisheni ngaka kwa wale ambao mnaotaabika sana na mashetani. Mwanzo nilielezea kwa wale wanaopandisha pandisha mashetani namna ya kuwadhibiti yale mashetani. Kipanda tu ukishafanya vile yale mashetani kwa umewadhibiti kweli kweli kiasi kwamba hata kutoka kwenye hawezi mpaka wape msaada wa kutoka. Sasa leo naelezea kwa wale wenye mashetani, mashetani yao ambayo hayapandi, jambo la kwanza, lakini anawasumbua, hayapandi. Utakuta mtu akipata tu harufu ya udi, kichwa kinaanza kumuuma, anaanza kuhisi kama vile kutapika, anaanza kuhisi kama vile anabanwa mbavu, mara kifua, yani anapata tabu kweli kweli. Pia akipata harufu ya ubani, sehemu ikifukizwa labda ubani, au mtu amejipulizia harufu nzuri kama perfume, au wale wanaopulizia nguo zao wanazichukua zile udi nzuri, alafu wanazifukiza, akivaa inakuwa inanukia vizuri. Kwa kutokana na hilo utakuta watu hao wanasumbuliwa sana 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 na hayo mashetani, mpaka baadhi wanajiuliza hili ni tatizo gani hasa, mbona halidhihiriki? Kunisumbua linanisumbua, lakini kudhihiri halidhihiri, tatizo gani hasa? Wengi wao huwa wanasumbuliwa na mashetani, na hayo mashetani huwa ni sugu sugu mno, kwa sababu utakuta wametumia dawa mbalimbali, lakini wale mashetani bado wanasumbua. Hasa leo nakuelekeza namna ya kufanya ili kuwashikisha adabu na kutoka watatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bila shaka yote, wala usiwe na shaka. Wewe utafata hivi namna ninavyokuelekeza, wataondoka. Kitu cha kwanza utachukua ngaka. Ngaka chukua vijiko vitatu vile vya chai vidogo, alafu chukua na vitunguu saumu, zile punje zile uziponde ponde. Ukipata kama chukua kama punje 7 au 11, alafu uzikatekate. Ukishazikatakata kama unaweza kuziponda kidogo, yani zisiwe lojo lojo, yani ziwe kati kwa kati. Alafu pia chukua kitunguu maji kimoja kinatosha, kile kikubwa, kikatekate vipande vidogo vidogo kama vile kachumbari, alafu uponde kidogo tena. Kitu kingine cha kuchukua hapo, chukua limao. Malimao unaweza kuchukua matatu uya katekate. Alafu chukua, ukipata na ndimu, ndimu inakuwa bora zaidi pia, weka 7. Zenyewe usizikatekate, unaziweka vile vile nzima nzima. Alafu chukua na nani, chumvi ya mawe kiganja kizima, weka katika maji, chemsha, ichemke ive vizuri. Kama unaweza kujipiga mvuke, jipige mvuke. Wengine wanaita nyungu. Sema nyungu ndio wanaelewa zaidi. Kwa piga mvuke au piga hiyo nyungu. Ukishamaliza ikibakia vuguvugu, nenda kaikoge. Ukishaenda kuikoga usiku kabla ya kulala, utachukua ngaka nusu kijiko cha chai, utachukua chumvi ya mawe utaiponda ponda nusu, hata kijiko nusu kiganja kinatosha, au kijiko kidogo kile cha chai chote, ile nani chumvi ya mawe iponde ponde, uchanganye na ile ngaka nusu kijiko cha chai. Chukua vitunguu saumu punje 11 ziponde ponde, changanya na ile mchanganyiko wa chumvi ya mawe na ngaka. Chukua kitunguu maji kikubwa kile kimoja, kiponde ponde kiwe lojolojo, changanya pia. Alafu kama una ndimu chukua ndimu tatu kamulia. Kama una ndimu chukua limao kamulia kama limao 5 hivi au 7, kisha kamulia, koroga, changanyike vizuri. Alafu wakati wa kulala jipakae. Ukishajipakaa utalala vizuri, utaamka. Ukishaamka utahisi kama vile una uchovu ambao umepambana usiku kutwa, yani umepigana kwelikweli, yani utahisi mwili mzima unauma kama kidonda. Ujue dawa na hayo mauzauza madubwasha au mashetani ambayo yako ndani ya mwili wako yalikuwa hayapandi, ndio vilikuwa vinapambana. Kwa hiyo hili zoezi kama utaweza lifululize ndani ya wiki nzima, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hayo makando kando yote yataondoka. Hayo mashetani ambayo hayapandi yanakaa na kusumbua sumbua yataondoka. Na pia tumia na ngaka kwa kunywa ili kuondosha yale majumba ambayo unakuta wamejenga katika mwili wako. Unatumia vipi? Chukua kijiko kidogo kile cha chai cha ngaka, alafu chukua na manani hizi ndimu hizi ziwe za kutosha, ukamue upate maji yake kama robo lita.
Ukishapata maji yake kama robo lita, uchanganye na kile kijiko kidogo, koroga. Una halititi, weka, itakuwa bora zaidi. Pia dawa nyingine ya kuweka, kama unafahamu ile tufahul jini, ni tunda fulani hivi wanauza madukani. Ponda ponda unga wake tia, koroga. Baada ya hapo utachukua na baada ya tufahul jini, dawa itakayofuatia chumvi ya mawe, tena uweke kidogo kama punje tatu. Usizidishe punje tatu, kwa sababu chumvi ya mawe huwa ni kali sana hata katika matibabu, na ndio maana utakuta dawa nyingi tukielekeza, tunawaelekeza watu watumie na chumvi ya mawe. Lengo na makusudio ya kutumia chumvi ya mawe, chumvi ya mawe kwanza hailogeki. Kuna watu wanajidai wanaloga dawa kuziharibu dawa zisifanye kazi. Chumvi ya mawe huwa hailogeki. Mtu aloge atakavyologa, lakini chumvi ya mawe uzuri wake huwa hailogeki. Baada hapo weka na makata kiasi kidogo, unaweza kuweka kama nusu kijiko cha chai au robo kijiko cha chai, tia mle, tikisa ichanganyike vizuri. Hiyo dawa utakuwa unatumia kunywa vifuniko vile vitatu asubuhi, vitatu mchana, vitatu jioni. Hiyo dawa itaenda kwanza kubomoa yale majumba ya mashetani waliojenga katika mwili wako. Pia.